E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna issue ambayo aliiongea Mange Kimambi siku zimepita kidogo baada ya Zuchu kuwa amedai kwamba yeye na Diamond Platnumz wameachana. Mange Kimambi hayakutaka kabisa kuandika kitu, na watu wengi walikuwa wanamuuliza kwamba Mange Kimambi, why umekaa kimya? Kwa nini umekaa kimya? Kwa nini usiseme kitu kuhusiana na Zuchu kuachana na Diamond Platnumz? Why umekaa kimya na vitu kama hivyo. Lakini Mange Kimambi alikuwa hawajibu na akawa tu anafanya vitu vingine, unaona bwana. Kwa hivyo watu wakaamini kwamba kama Mange Kimambi amegoma kuongea kitu kuhusiana na hawa watu kuachana, it means kwamba Mange Kimambi pia ilikuwa inamchanganya kwamba hii ni kweli au sio kweli. Kwa maana yake alikuwa yupo katika utafiti. Sasa zikapita kama siku kadhaa, Mange Kimambi akaja akaandika kwenye app yake kwamba kiki ya Zuchu imebuma. Kwamba kiki ya Zuchu imebuma. It means kwamba hapo aliongea vitu viwili kwa wakati mmoja, kwamba kwanza Zuchu kutangaza kwamba ameachana na Diamond Platnumz kwanza ni kiki, lakini cha pili akadai kwamba kiki yake Zuchu ambayo kaileta mjini imebuma. Unaona bwana, so ni kitu ambacho aliweza kukiandika na watu wengi wakadai kwamba hapana, Mange Kimambi, Zuchu kweli kaachana na Simba na nini, tunaona kila mmoja sivyo ako kimya, sijui nini, unajua zile. Lakini Mange Kimambi akawa amedai kwamba ni kiki na ile kiki imebuma, so Zuchu akaanza kufanya vitu vingine, unaona bwana. Lakini binafsi nikasema kweli hii ni kiki kwa sababu ilikuwa kama serious fulani hivi, lakini kumbe bwana ni kiki kweli. Na ndo hivyo sasa hivi Zuchu ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Snapchat akionyesha yuko na Diamond Platnumz na maisha yanakwenda na wanapendana kweli kweli. Kwa hivyo maana yake vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya vilikuwa ni kiki tu, lakini kulikuwa hamna chochote ambacho kinaendelea kati yao. Baba Levo anasema ni kweli. Baba Levo anasema ni kweli Diamond na Zuchu walikuwa wamegombana. Diamond na Zuchu walikuwa wamegombana, lakini wakapatana na maisha yakaendelea. Unaona bwana. Kwa hivyo ya ndio hivyo, ila tuseme tu ukweli, anajua kuwakomesha wambea. Kama mlijua ni kiki, mbona mlikuwa mnaposti? Ila Zuu, shoga yangu, vingine acha tu vikupitage. Yakaza kwamba haki ya Mungu umeniua mbavu zangu. Kwa sababu kwamba this girl is just shameless. How many times did he break up so far? Yasa kwamba think it's a trend. Yasa kwamba kila mtu na maisha yake na kila mtu anaokoa maisha yake ya kesho. Si muache kwamba si mumwache, anajua analolifanya. Hata kwamba hataolewa anachuma pesa zake, kwamba hata kama hataolewa anachuma pesa zake mwenyewe. Mwenye pesa hakosi mume, hata afunge miaka 40. Anasema kuna bakia miaka 9 afunge. Yakaja akasema asante ise. Huyu akasema pia kwamba tulimdharau hadi akafuta mwenyewe ile posti. Of course sasa hivi ukienda kwenye akaunti yake utakuta hiyo posti haipo. Sasa kwa maana siku akiachana kweli haandiki drama zao, wengine tulishawazoea. Huyu akaja akasema kwamba uzuri kiki yenyewe imebuma. Kwa sababu kwamba wote wanapendana sana. Kwa sababu kwamba mimi sio wa kwanza kuumizwa, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ni video ya kawaida sana, Hata Lukamba anatoa video za vile. Yakasa kwamba sisi hiyo albamu sasa hiyo albamu imetoka kweli, kama ilikuwa ni kiki ya album. Yakaja akasema kachunda walai, wala hatujashtuka yani. Kwa kwamba sasa kama ni kiki imebuma kila siku kiki yao ni kuachana tu nyo. Yakasa kwamba siku hizi hawana jipya, tushawazoea hawa. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba unavofurahi ukiudhiwa, usikimbilia mitandaoni, lia ndani mpaka utakapokaa sawa. Sawa basi, anasema sawa mwali wangu. So huyu hapa anasema kwamba kwa sasa Zuchu ukimwangalia anavyofurahi. Huyu hapa anasema basi utakapoudhiwa tena usikimbilia mitandaoni, kaa ndani lia mwenyewe mpaka utakapokaa sawa. Sasa kwamba mimi nilijua tu, kacheka. Kwa sababu kwamba acha uongo jana, kwamba acha uongo jana hiyo alimtoa out. Ila akasema kwamba ila hawa jamani, kwa sababu kwamba wacha we, mimi hapa nimependa. Sasa kwamba very soon maybe next month utatuandikia bonge la message. Anasema oh tumeachana, oh this and that. Anasema always be, kwamba always bugs kwa road. Yakaja akasema kwamba anapenda Yakasa kwamba watu wangu jamani, akacheka. Sasa kwamba aibu kwa Jaku. Maana yake aibu kwa Jaku boy, Mwijaku. Kwa sababu kwamba tunaona aibu wenyewe aise. Muda si mrefu Mondi anaibaka hiyo, kwamba anaibaka hiyo nyimbo. Kwa sababu kwamba ndio maana tulisema maneno haya si mageni jijini, kujichoresha tu na anajua kujichoresha tu na anajua hajiwezi. Anampenda kufa. Kaweka emoji za kucheka. Bwana, ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.